Special Prophet, mbele yako nipo na dada anaitwa Mary Liza kutoka Mairo.
Ndio.
Ana ushuhuda.
Eh?
Anasema siku moja 2020 alikuwa anasikiliza kipindi cha redio Saa ya Ushindi.
Saa ya ushindi. Ehe.
Anasema alikuwa na shida ya kupata mtoto miaka 4.
Miaka 4.
Miaka 4.
Aha.
Anasema siku hiyo mtumishi wa Mungu Special Prophet alikuwa anatangaza ni ibada ya kuchukua maji ya upako na uponyaji, maji ya uzao na maji ya kufunguliwa. Anasema niliposikia hivyo nikapata moyo wa kuja kwenye hii madhabahu ili niweze kuchukua maji ya uzao ambayo yatanisaidia mimi kupata mtoto.
Aha.
Anasema alikuja hapa, yeye shida yake ilikuwa ni kuchukua hayo maji ya uzao tu.
Maji ya uzao tu.
Ndio.
Aha.
Anasema ile kipindi ilipofika ya kugawa maji alikuwa wa kwanza kuchukua maji ya uzao. Alipochukua yale maji ya uzao, anasema alitumia ndani ya huo mwezi mmoja aliweza kushika mimba.
Akaweza kushika mimba.
Akaweza kushika mimba.
Aha.
Akajifungua mtoto 2021.
Aha. Aha.
Anasema sikukata tamaa tena.
Aha. Aha.
Nikasikiliza redio mara kwa mara.
Aha.
Nikakutana tena na nabii Saa ya Ushindi.
Aha.
Anatangaza kwamba Jumapili kesho ni Jumapili ya kutoa maji.
Aha.
Anasema ninatamani tena nikachukua yale maji ya uzao nipate mtoto mwingine wa pili.
Aha.
Anasema alikuja akachukua yale maji ya uzao tena, akabeba mtoto huyu hapa.
Aha. Amejifungua mtoto wa pili tena.
Amejifungua wa pili tena.
Wa pili tena.
Ndio.
Alafu wanawake wengine wampigie Yesu makofi. Karibu.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom kanisa. Nawapenda sana.
Asante.
Na ushuhuda.
Ehe.
Nikuja hapa
Hebu wasalimie Wamasai wenzako ambao wako hapa. Wasalimie kwa ile lugha yetu ya Kimasai.
Kenya.
Iko. Eh?
Na ushuhuda.
Eh?
Nilikuwa na shida ya kupata mtoto.
Eh?
Nikasikia baba akiwa anaongea redioni. Kuna maji ya uzao, maji ya biashara.
Eh?
Mimi nikasema nitaenda kwa ajili ya maji ya uzao tu nipate mtoto.
Eh?
Nikaja hapa.
Eh?
Baba wakawa wanagawa maji. Nikapewa maji ya uzao. Nikaenda nikatumia ndani ya mwezi huu
Uliteseka kwa muda gani kupata mtoto?
miaka 4.
Miaka 4 bila kupata mtoto.
Ndiyo. Bila kupata mtoto, naenda hospitalini napimwa, shida hamna kabisa.
Shida hakuna.
Hakuna kabisa.
Eh?
Nikaja hapa nikachukua maji ya uzao nikatumia ndani ya mwezi huo huo mmoja nikapata mimba nikajifungua mtoto wa kike.
Ukajifungua mtoto wa kike ndani ya mwezi huo huo.
Ndiyo. Ndiyo.
Ukapata mimba.
Ndiyo.
Ukajifungua mtoto wa kiume, wa kike. Yuko umekuja naye?
Sijaja naye kwa shida ya usafiri.
Eh? Eh?
Baada ya hapo nikakaa tena kidogo nikasema nitaje sasa mtoto wa pili.
Eh?
Mtoto wa pili na yeye haonekani. Hamna kabisa.
Ngoja, ulichukua muda gani kuchukua mtoto wa pili?
Mwaka mmoja.
Mtoto wa pili.
Ndio. Nikasema nitarudi tena kwenda kuchukua ile maji.
Ngoja. Haleluya. Ukakaa mwaka mzima bila kupata mtoto wa pili.
Miaka 2. Ndio.
Ehe.
Baada ya hapo nikasema ngoja nikachukua tena ile maji ya uzao.
Ukasikiliza redio tena.
Ndio.
Ehe.
Nikaja nikachukua maji ya uzao.
Ehe.
Nikabeba mimba ikawa inanisumbua hapa na pale hospitalini.
Ehe.
Nikatumia yale maji kwa imani.
Ehe.
Nikapata mtoto wa kiume huyu hapa.
Kwa mtoto wa kwanza wa kike.
Ndio.
Mtoto wa pili huyo hapa wa kiume.
Ndio.
Hebu wanawake nyanyuka juu, mpe Yesu makofi. Watoto tusimame juu, mpe Yesu makofi basi. Sio wanawake tu, hata wanaume tusome juu. Haleluya. Haleluya. Mtoto wa kwanza wa kike anaitwa nani?
Anaitwa Zawadi.
Na wa pili anaitwa Joshua.
Joshua. Ndio.
Kwa hiyo Zawadi na Joshua.
Ndio.
Kwa hiyo unasema unaitwa Mama Zawadi na unaitwa tu Mama Joshua.
Ndio.
Pe Yesu makofi. Tuone wimbo, simama juu, simama juu. Simama juu basi kuna nyuma. Mbona kama mna wivu, wewe ndio umetenda Yesu. Amejibu maombi. Amejibu kwa wakati. Wapiga watu wameishaenda. Jibu haja ya moyo. Jamani Yesu amefanya. Pe Yesu makofi na vigelegele. Keti. Keti. Mama Yeyo. Mama Yeyo. Niangalie, niangalie. Watu wakawa wanasemaje baada ya kupata mtoto?
Waliniambia umepata mtoto wapi? Mbona muda mrefu ulikuwa unateseka?
Ehe. Ehe.
Nikamwambia nimeenda kwa Nabii Frenki, kuna maji ya uzao.
Ehe.
Kama una shida ya mtoto utapata.
Ehe.
Kwa imani. Nikamwambia Mungu wa madhabahu hii hapa, wakati tulikuwa kuna kipindi ya kupita hapa madhabahuni. Nikasema, Mungu, sasa hivi napita kwa sababu nahitaji mtoto. Nahitaji nirudi na ushuhuda na mtoto.
Na umerudi leo.
Ndio.
Mpe Yesu makofi kwa ajili ya mama hiyo.